Hapa. Ndio barozi pekee ambaye nasimama na Wasafi Bet kokote, sababu Diamond kaniambia Wasafi Bet ndio maisha yako na mimi ndio maisha yangu. Unaona hapa Wasafi Bet mkwanja kila beti. Unaona ndugu Mtanzania, fuata utaratibu. Huyu ni mzalendo mwenzetu, ni mdogo wetu, ndugu yetu, kaamua fedha ni pale pale. Ukichana mkeka wako na hela inaingia pale pale, hamna kuchelewa. Unaona
Lakini mwenzenu ambaye pia ni ambassador huwa MWIJAKU anasema kwamba hii kampuni ni ya watu wa Kenya na vitu kama hivyo.
nani
Unaweza
yule tunamtumaga sisi aongee uongo kwa Watanzania, mshahara anakuja kuchukua huko. Yule wewe uone yeye kila ugomvi yeye yupo. Mwakinyo katoka juzi kule, anakuambia kabisa. Mwakinyo kaongea. Kilichotokea ni 1 2 3. Wote tumeona kweli kiatu kitokea vile ndio tatizo, begi lake imetokea. Mwamba anaanza kugombana sasa na Mwakinyo. Wewe ni nani unagombana kila mtu? Haya, sijui kitokea kule mashabiki wa Simba sijui anaongea kuhusu Selemani Matola. Kaishaingilia tayari. Sasa wewe kila kitu unaingilia, wewe kila kitu unaingilia, hapana. Lakini mimi ninachompendea hafanya tu hizo kazi, mshahara anapewa na Diamond Platnumz Simba. Kwa hiyo akahangaike kule, mshahara analipwa huku. Na ndio mtu pekee ambaye analipwa mshahara mdogo kupitia Wasafi Bet.
hadi wewe umemzidi
Mara 5 kwenye mzunguko wake wa fedha ambao anachukua. Anachukua fedha nyingi sana. Kwa hiyo Wasafi Bet sasa hivi bado mwendelezo tunaendelea na show zinaendelea na bado tunaendelea kwa sababu tumekuja kupumzika Zanzibar. Na kesho tuna jambo letu na maisha mengine yanaendelea kama hivi, mambo ya boti. Mimi nimekuja na boti yangu. Nimekuja na boti yangu kidogo. Mimi nitatumia ile kule.
ya kwako peke yako.
Mimi nitatumia ile kule. Diamond kasema, baba chagua boti. Umeona watu wanapanda kule? Wameambiwa chague boti kila mtu. Hiyo ndio raha Diamond Platnumz Simba, Dangote, Platinum. Achana watu wanapiga piga kelele tu, maisha yao hayaeleweki. Unaongea ongea eti baba chawa. Chawa ni wale machawa waliosema machawa. Mimi ni kaka yake na Nasibu Abdul Diamond Platnumz Simba Wasafi Bet mkwanja kila bet. Kuwa
Mimi nafikiri tumalize.
anaimba nao ngoma moja. Hiyo ngoma imetoka. Bado mimi namshauri mdogo wangu, ukitoa ahadi timiza. Ukitoa ahadi timiza, na ukitoa ahadi ya kuhusu nchi. Kama Tanzania ni nchi ambayo unajua kabisa mimi ni Mtanzania na nawaahidi wa Tanzania, Wazanzibari ni ndugu zetu. Umetoa ahadi mwenyewe. Timiza. Iko wapi ahadi? 18 namuona da kule. Alileta mpaka ngoma pale kipindi nipo. Hakuwahi kurekodi yeye hata siku moja. Eti kasha rekodi aje rekodi. Usiishi hivyo. Yaani usifanye hivyo. Ishi na watu kwenye upendo. Usiwetie watu una roho nzuri. Usiwetie watu kwamba wewe tuko pamoja. Usiwetie watu kama wewe ni mtu fulani hivi wa kuonewa, ulionewa, hukuonewa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe nikuulize. Mimi ndo niliyesema mdogo wangu anaonewa. Mimi ndo niliyesema. Hakuna Mtanzania yote aliyeibuka na kusema anaonewa, ni mimi. Leo nakwambia kitu kimoja. Nilifuatilia vitu vingi nikagundua tunamsingizia Diamond vitu vingi. Sio kwa sababu mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Hapana, nimechunguza na wewe nikikuuliza swali hutanijibu. Unakumbuka alisema kuna nyumba aliuza 2 ili alipe deni. Aliyenunua nyumba nani? Unamjua? Kuna mtu anaweza kununua nyumba star yote asizungumze? Haya, niambie wewe nyumba zilikuwa? Huna jibu. Kuweni makini na hivi vitu.
Nyumba
Zile shoti zile, mtu alipiga shoti tu. Jamani, Nasibu mwacheni tu. Nasibu ana roho ya kipekee.
maneno yako
Na kwa mimi nakuweza kuwa Nasibu ana roho ya kipekee sana. Yeye ajifunze tu kupitia Nasibu, hata kama anataka kuishi na watu, aishi na watu kupitia Nasibu. Kiukweli kabisa mimi nataka nikwambie, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Nasibu ni mtu mwenye roho moja tofauti kabisa. Na mtu asiye kukudanganya hata siku moja. Roho yako ndio maisha yako. Ukiona wewe umesimama hivi, watu waliokuzunguka wana maisha mabovu, ujue wewe una roho mbaya. Na kuwapia wallahi wa bilahi, ukiona msanii yoyote kasimama ni selfish, alafu kwa watu wanajionyesha ni mtu safi. Hivi wewe mimi kama H Baba, mimi unaweza kunipigisha shoti? Mimi nikuulize, tuweza tukanipigisha shoti? Asa leo mimi balozi wa Wasafi Bet, balozi wa Seven Hills, kinywaji kipya hicho
hicho ni cha Simba
cha Simba hicho, nakupa mimi Seven Hills, hicho kinywaji kipya cha moto hatari. Balozi huyo H Baba tena naenda kwa balozi to Chicago. Angalia hilo. H Baba tena kwa balozi wa kampuni. Kuna kampuni kama 6 7. Hiyo yote ni kwa sababu Diamond Platnumz Simba. Kule wakati nipo aniambie nilikuwa balozi wa
wa Konde Gang.
Yeye ndiye alikuwa balozi na balozi zote zishaondoka. Aliyemsababishia balozi ziondoke ndo wamerudiana. Wamerudiana kwa sababu kuna fedha zilikuwa zinaingia za mziki wa wasanii wake wote. Zile fedha zikaingia, ndo penzi motomoto likarudi. Subiri fedha ziishe.
Tumalize basi H Baba,
So mkipendana kwa sababu ya fedha, shughuli utaiona.
tunaenda
Hakuna msamaha hata siku moja wa kuomba msamaha kwa njia ya gari. Huo ni udhaifu. Baba yako kamuulize, aliwahi kuomba msamaha kwa mama yako kwa njia ya usafiri? Tujifunze vitu, tusiakti. Sio picha ya Kihindi, mzeendi, kila mtu atakimbia. Ndio mtajua siri gari ilikuwa la nani, ilikuwaje, kwa nini waliigiza, ilikuwa ile ni tamthilia, ile haijaishi.
ni movie. Movie.
Ile ni movie ile.
Ndio kwanza imeanza.
Ndio kwanza imeanza. Lakini mimi nataka tu mwambie tu mdogo wangu ajitahidi sana kumpeleka Anjella India. Anjella anatakiwa apelekwe India kiukweli kabisa, anatakiwa ampeleke. Kwa sababu alitoa ahadi na ahadi ni deni na anatakiwa atimize. Mimi ya kwangu shasamehe.
Ushasamee. Sasa tunakula ubalozi.
Mimi nipo nakula ubarozi wangu wa Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Na sasa hivi kama unavyoona hapa ni Cape Verde. Watu zaidi ya 300 wanalala hapa. Huyo ni Diamond Platnumz Simba. Umeona maboti hapa mangapi? Boti zaidi ya 30. Diamond kachukua boti zote hapa, watu wakaenjoy. Sasa wewe ni nani unaita kushindana na Simba kwenye lipi? Kwanza nikuulize, unashindana naye kwenye nini? Helicopter ishatua ujue. Private jet ipo tayari. Rolls Royce ipo. Magari yote ya kifahari anayo yeye. Sasa unataka kushindana naye nini? Redio anayo, wewe unashindana naye nini? Wewe una redio? Wewe una redio?
Wanasema kaingia
Wewe una redio? Rolls Royce ni sawa na maisha yake yote jumlisha na mali alizonazo zote hazijafikia thamani ya Rolls Royce. Gari moja tu ya Simba, Dangote Platinum. Leo tu hapa tunataka nikwambie, kabla sijavuka aliniita. Wewe na kwanza kipindi naongea na Mama Dangote. Mama Dangote kashanisamehe. Kaambia baba mwanangu ulipotea. Kweli nilipotea. Nikamwambia mama nilikuwa nimerogwa. Sio mimi. Nilifanywa timing, nilirogwa, sio mimi.
walikupiga kitu kizito.
Nilipigwa kitu kabisa. Yaani kiukweli mimi sasa hivi niko huru na namshukuru Mama Dangote, mama yangu kweli kwa kunisamehe. Mama, tuko pamoja. Nakupenda sana mama yangu, Uncle Shamte. Nawapendeni sana kwa kweli. Unajua kumsamehe mtu ni jambo gumu sana. Lakini wazazi wakifungua moyo kukusamehe ni heri na baraka tele. Kiukweli mimi nafurahi.
Sawa, hichi wakati tunaona muda na wenyewe unatuacha. Ulitugusia hapo kuhusiana na nyumba ambayo unataka kununua. So umesha plani kwamba utanunua wapi, kwa sababu tayari mkwanja ni kila beti na vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz ameamua kukuwezesha.
Unajua kitu kimoja mimi wanafanya siri kwa sababu da pia hata nyumba ninayo da.
Au unaogopa kupigwa na kitu kizito?
Yani sasa hivi sitaki watu wajue, lakini nitafanya surprise, kila mtu ataelewa kwamba hii nyumba nimenunua kwa sababu ya fedha za Diamond na H Baba za kwake kaongezea kidogo, lakini Diamond alichoniambia tafuta nyumba, mimi nikuongezee fedha kanunue. Sasa piga mahesabu, tanunua nyumba milioni 300, milioni 400 utajua wewe, ya milioni 100, milioni 20 utajua wewe, ya milioni 5, milioni 2 utajua wewe.